Halmashauri ya Wilaya Chalinze mkoani Pwani imefanikiwa kuvuka lengo la ukusanyaji mapato ya ndani kwa mwaka 2016/2017 kutoka shilingi milioni 130 walizokuwa wanakusanya awali hadi milioni 150, ambapo kwa sasa wameweza kufikia hadi shilingi milioni 390. Akizungumza na MCL Matukio, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Saidi Zikatimu amesema amefanikiwa kuvuka lengo hilo kwa sababu wameweza kubana mianya ya uvujaji fedha kwenye vyanzo vingi vya ndani. Zikatimu amebainisha kuwa halmashauri ya Chalinze pia imeanza kuwalipia fedha za usafiri wagonjwa wote wanaopewa rufaa kutoka katika zahanati na vituo vyake vya afya kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa ya Tumbi huko Kibaha, ambapo awali walikuwa wanalazimika kila mmoja kuchangia hadi shilingi 45,000 kwa ajili ya mafuta ya gari la wagonjwa.
Lengo la kwanza lilikuwa ukusanyaji wa mapato tutoke kwenye milioni 130 kama tulivyokuwa na Bagamoyo tukusanye 350, lakini sasa tunakusanya mpaka milioni 390 ambao lengo letu tumefanikiwa. Lakini lengo letu la pili lilikuwa ni lengo la kwamba kuweza kuhakikisha wagonjwa walikuwa wanachangishwa fedha shilingi 45,000 kwenda Tumbi kwa ajili ya usafiri, kwamba halmashauri iweze kuwachangia. Sasa hivi wagonjwa wote wanapelekwa bure, kwa maana halmashauri ndio inachangia. Lengo letu la tatu lilikuwa kupeleka fedha kwa ajili ya vikundi vya vijana na wanawake. Wakati wa uchaguzi tunapata shida sana, na sasa hivi lengo letu tumeweza kufanikiwa vikundi zaidi ya 56, tumevipa fedha zaidi ya shilingi milioni sasa hivi karibu 200 tumeshazipeleka kwa ajili ya vijana wetu na wanawake. Lakini tulikuwa na lengo lingine kuwalipa wenye viti wa vijiji. Wanalalamikiwa kuuza ardhi, wanamaliza miaka 5 hana chochote anachopata. Sisi tumefanikiwa kuwapa, tunawalipa posho wenye viti wa vijiji kwa kila mwezi, na tumekubaliana wenyewe wanataka wapate kwa miezi 3 ili waone tija ya kile ambacho wanachopata. Lakini lengo lingine ilikuwa kupeleka fedha ya miradi ya maendeleo 60%, na hizo fedha sasa hivi tunaleta, tunajenga zahanati. Sasa hivi tunajenga zahanati zaidi ya 6 kwa mapato yetu ya ndani. Tunajenga vyoo vya shule za sekondari na vimekamilika. Tunajenga nyumba za walimu shule za msingi kwa mapato yetu ya ndani, na pia tunajenga kwenye tumenunua pikipiki kwa watendaji wa kata, tunanunua ziko kwenye manunuzi sasa hivi. Lakini tunanunua trekta kwa mapato yetu ya ndani, matrekta 4, lakini sasa hivi kwenye manunuzi matrekta 2. Lakini pia tumejenga barabara ambako mkoa mzima wa Pwani tulipokuwa kwenye bodi ya barabara mkoa wa Pwani, barabara ya Chalinze Talanta ya Kimange kwenda Pongwe Kiona tumejenga kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo hii ni moja ya jambo la kushukuru. Lakini tunarudisha 20% za vijiji, tunarudishia kila mwezi. Kwa hiyo waandishi wa habari, kwamba halmashauri ya Chalinze inaenda vizuri, lakini ushirikiano huu nimeupata kutokana na mimi mwenyekiti wa halmashauri kwa madiwani wangu, mkurugenzi na wataalamu, lakini wabunge wangu, kwa maana mbunge wa jimbo na mbunge wa viti maalum, lakini pia na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kila wakati tunashirikiana kuona kwamba namna gani tunapandisha.
Halmashauri ya Chalinze ni mpya, ina miezi 9 sasa toka imeanza kujiendesha yenyewe baada ya kugawanywa kutoka katika wilaya ya Bagamoyo Julai mwaka jana. Nikiripoti MCL Matukio, mimi ni Juliet Ngarabali.